Unaweza kusema kwa mara ya kwanza kabisa Haji Sunday Manara amemkubali Harmonize kutokana na uandishi na namna ambavyo anatunga nyimbo zake. Haji Manara amempongeza Harmonize kupitia Instagram yake. Ameandika, nimeisikia wimbo wako dogo, ni balaa kubwa, ni shida yako ni ile ile chinga, umerogezewa nyama nyingi ese, ukitoka kwa unahamia kwa Bombo Kra. Harmonize hapo akaja akamjibu. So Haji Manara ameibuka ghafla kwenye gumzo la mitandao ya kijamii linalomhusu Harmonize kupitia post yake ya Instagram na katika posti hiyo Haji Manara amempongeza Harmonize kwa wimbo wake mpya. Manara ameandika, nimeusikia wimbo wako ni balaa kubwa, ila shida yako ni ile ile chinga, umerogezewa nyama nyingi se, ukitoka humu unahamia humu. Anasema ukimtagi Harmonize akimaliza kusema Bombo Kra. Anasema Harmonize yupo kwenye vichwa vya habari baada ya kuenea kwa taarifa kwamba ameachwa na mpenzi wake Posh Queen. Alijibu kwa vichekesho kupitia emoji na mashabiki wao wakijiunga kwenye mazungumzo hayo, wakifurahia utani wao kati ya Manara na Harmonize. Wakati huo huo, tetesi zimeanza zikidai kwamba huenda Harmonize amerudiana na Kajala aliyewahi kuwa mpenzi wake wa zamani, au ameanzisha uhusiano mpya na Malaika aliyewahi kuwa mke wa Ricardo Momo. Mashabiki wana shauku ya kuona hali itakavyokuwa, huku maisha ya kimapenzi Harmonize yakiendelea kuwa kivutio kikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka kusoma pia baadhi ya comments kidogo tu usikie wadau wanasemaje. Huwa anasema Konde kawa mbuga ya utalii, lazima usome habari zake kila day. Anasema mzee wa Nyash. Anasema hizi ndio vita za wanaume. Eti hizi ndio vita vya wanaume, mambo ya Harmonize hayo. So pia ukumbuke Haji Manara alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, hajawahi kuwa karibu sana na Harmonize kama ambavyo alikuwa karibu na Diamond, lakini safari kidogo tumeanza kumuona ameanza kuwekaweka sana ukaribu na Konde. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.